Baba Askofu. Tunafuata sasa ahadi ya mteule. Shemasi atakuwa amesimama, naomba tumpokee mavazi yake, na atafuata mahojiano kati ya Mhashamu Baba Askofu anayetoa daraja.
Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kudumisha katika utumishi wako takatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
Baada ya litania, Baba Askofu atasali tena sala ya kuhitimisha na baadaye tutamwomba shemasi mteule asimame.
Ee Bwana Mungu, sikiliza kwa huruma maombi yetu, ili haya tuyatendayo tuyatekeleze kwa msaada wako. Wewe uliye mwema, uyategemeze kwa msaada wako, umtakase kwa baraka yako huyu mwana wako tunayemiminia, tunayeamini kuwa anafaa kupewa kazi hii, atimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Sasa shemasi mteule tunaomba usimame. Sasa atakwenda mbele ya Baba Askofu, atapiga magoti. Mhashamu Baba Askofu akiwa amevaa mitra atamwekea mikono bila kusema chochote, na kisha atavua mitra na kusali sala ya Mhashamu Baba Askofu akiwa amenyoosha mikono yake juu ya mteule atasali sala ya kumweka rasmi wakfu kama shemasi.
Uwe nasi Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji wa neema zote na mgawaji wa kila daraja na mpangaji wa huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima, wayapanga yote kwa njia ya neno lako. Ndiyo mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliye nguvu na hekima yako. Wayatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi na mapaji ya mbinguni, na lililounganishwa katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umelijalia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo, mwanzoni mwa kanisa, mitume wa mwanao waliongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema wapate kuwasaidia katika huduma ya kila siku, ili wao wenyewe waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishateua hawa watu kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, umtazame kwa wema huyu mtumishi wako tunayemweka wakfu katika daraja ya ushemasi, ili atumikie katika altare zako takatifu. E Bwana, tunakuomba umshushie Roho Mtakatifu ili aimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, apate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Awe mfano bora kwa fadhila zote za kiinjili, mwenye upendo lisilo na unafiki, mwenye bidii kwa wagonjwa na walio maskini, mnyenyekevu katika cheo chake, mwenye moyo wa unyofu na ulio safi, mwaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yake yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wake apate kuwa mfuasi katika taifa lako takatifu, naye akitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, adumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumwiga mwana wako hapa duniani aliyekuja si kutumikiwa bali kwa kutumikia, astahili kutawala naye huko mbinguni, naishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Basi kuanzia sasa huyu si shemasi mteule, ni shemasi. Makofi na vigelegele. Sasa atasimama na atavikwa mavazi rasmi ya shemasi, yani stola pamoja na dalmatika. Unaweza ukawageukia Wakristo ukawasalimia cha Injili atakachokitumia kwa ajili ya kuwahubiria watu neno la Mungu.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Amani iwe nawe.
Asante. Sasa atapeana amani na wahashamu maaskofu, alafu atafuata mashemasi wenzake. Mapadre tutampongeza na wazazi wengine baadaye. Peana amani Na mashemasi wenzake, baba na mama wanakuja kwa furaha zote walizonazo.